Ni makubwa sana. Kwa mfano sasa hivi sisi waga tuna tamaduni yetu kuelekea mechi kama hizi kubwa kubwa za kimataifa, waga tuna nani, viongozi wetu wanajiorganize, wanatumia gharama kubwa sana, wanaita bendi pale, wanakuja na matarumbeta, ngoma, unaona mzuka pale, watu hawakai chini, watu muda wote wako wanahamasishana.
Ah, bendi.
Kwa hiyo hii yote kwa sababu ya uongozi wa Yanga on Fire, wamejitoa vizuri,
Kwa hiyo nyinyi mtakuwa na bendi.
tuna bendi pia. Waga wanaingia tarumbeta pale na ngoma, bendi kabisa, kikosi ambacho kina wanakodi kwa gharama sana kiukweli, wanajitoa sana viongozi wa Yanga on Fire kwa ajili ya kuisupport Yanga.
Kwa hiyo tutegemea mtakuwa mna bendi. Sasa wapinzani wenu ambao mnakwenda kucheza nao USM Alger, wewe tayari kuna eneo unawajua na unajua mnaenda kuwapigaje?
Mpira wa Kiarabu siku zote unakuwa tofauti na wa Kiafrika. Waga unajulikana kabisa mpira wa Kiarabu.
Ah, wote wa Afrika au Waarabu wa dunia yao.
Sasa wale ni Waarabu weupe wale, wale wekundu, sisi weusi. Tofauti kabisa.
Aya, twende.
Kwa wale waga wana falsafa zao.
Falsafa ya.
Kwa Waarabu wao huwa wanapenda wakija hasa maeneo ya ugenini hivi, waga wanaenjoy sana, wanacheza ule mpira wa kupoza, yani wanataka nyie mwafate wao wao, kwa sababu wao sare ugenini waga inawatosha sana. Sasa da Young Africans waga tuna experience sana ya kucheza na Waarabu. Bahati nzuri hadi hatua ambayo tumefika tushacheza na Waarabu kama wawili na wote wamekipata cha mtema kuni. Kwa hiyo sisi hatutawafuata wao, sisi tutafuata malengo yetu. Lengo la Young Africans hii mechi waimalize hapa uwanja wa Taifa, wakifika kule na ukifunguka tena unaona kama mechi ya nusu finali, robo finali, ukiangalia wale wa Nigeria kichwa poza kaja hapa akafungwa, tulivyofika kule kwao wakaenda kichwa kichwa, una watu wenye kasi, una Msonda huku, una Tuisila Kisinda, una Fiston Mayele anakimbia kuliko boxer pikipiki.
Rivers, yeah.
Unaona? Sasa hiyo inakuwa ni hatari sana kwao. Kwa hiyo lengo la Young Africans ni kuimaliza hii mechi hapa kwa Mkapa. Nadhani Profesa Nabi msimu uliopita, kuna kama mwaka mmoja hivi uliopita, wote watakuwa mshahidi, sijui kama utakuwa unakumbuka, kuna neno moja aliongea, naombeni mnipatie muda, nataka nifanye Yanga iwe tishio Afrika. Ndio kilichokuja kutokea mwaka mmoja, ndio Yanga hii hapa.
Ndo Yanga hii sasa. Bana, Joseph hivi.